Uliopita nafikiri 2020 au mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Nafikiri mimi ndo msanii ambaye nimepata watazamaji wengi YouTube kwa wasanii wote, yani wasanii wote.
Overall.
Yeah, so mwenyewe nikiangalia naona bana, inakuwaje watu wanakuwa na mapenzi hayo. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba mziki wangu mimi naufanya, mashabiki wanaupenda. Ukiangalia Boomplay ndo msanii ambaye na stream nyingi kuliko wasanii wengine. Haimaanishi mimi ni msanii bora sana au haimaanishi eti kwamba mimi ni msanii najua sana, lakini ile love tu ya mashabiki. Na ndio maana nimekuwa nikishangaa watu ambao wanasema unatafuta kiki, Rayvanny anatafuta kiki, au kuna vitu vinaendelea Ray anatafuta kiki. Kwa vyote ambavyo mimi navifanya, sina haja kusema eti nitafute kiki. Mimi nyinyi mnanijua vizuri, mimi sifanyi mambo ya kiki. Mimi sio vitu vyangu. Mimi nafanya muziki wangu kwa sababu kwenye muziki kuna makundi mawili ya kuchagua.
Yeah.
Uchague upande wa kubrag, kujisifia, au uchague upande wa kufanya vitu ambavyo vitakusaidia mbele. Uinvest, ufanye vitu vyako, utulie, uwe calm, usiwe mtu wa drama hizi drama zile. Na mimi ndio upande ambao niliamua kuuchagua. Na ndio maana wewe Lil Ommy hujawahi kuona mimi nimepost eti gari ambayo naiendesha.
Na una Prado mpya.
Mm.
Juzi juzi tu umechukua hapa, lakini kama umeipotezea hivi.
Unaelewa? So unaweza kuona mimi watu wengine hawajui hata nakaa wapi.
Yeah.
Yes. Na watu wengine hawajui hata nafanya kitu gani, kwa sababu mimi si kwenye mambo ya kiki sipo huko. Mambo ya kusema eti Ray anatafuta kiki, unatafuta kupambana si na mtu fulani, si na mtu gani. No. Wewe mwenyewe angalia, nipambanie kwa kitu gani? Huyo mtu anasema mimi napambana naye, angalia subscribers wake. Angalia subscribers wangu. Angalia kwa mwaka huu 2020 mpaka hapa leo 2020, 2021. Angalia views zangu mimi. Angalia views zake. Sio, unanielewa ninachoongea?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini sana katika love, naamini sana katika ushirikiano, naamini katika kuelewana.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa sipo kwenye mambo ya kiki, lakini inapofika point mtu kaingia kwenye maisha yangu katika sehemu ambayo imekaa katika engo mbaya ambayo anaitaka yeye, ambayo mimi naenda kuniharibia, ambayo mimi naenda kunitengenezea mazingira mabaya, which is not true. Mimi siwezi kukaa kimya. Nitaongea kwenye haki. Mtu kitu ambacho amekifanya sio sawa, nitaongea kwenye haki kwamba ulichokifanya sio sawa, na sio kosa kusema, kwa sababu sisi binadamu tunafundishana, sisi binadamu tunakumbushana.
Mm.
So that's it.
Oh yeah. Katika mitazamo ambayo umezungumza hapa ya kutafuta kiki na vitu vya namna hiyo, actually ndio story kubwa ambayo sasa hivi ipo na ndio watu wengi sasa hivi wanaiongelea hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Why unatafuta kiki? Kwa sababu juzi tu hapa like 3 days ago uliposti picha ya msanii ambaye ulikuwa naye lebo moja Harmonize WCB, na ukaandika kwa mujibu wa jinsi ambavyo ulikuwa ukaandika pale, ukawa unasema kwamba dunia ina maajabu, lakini sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe my bro. Kivipi dunia ina maajabu na hujawahi kuona mtu mwenye maajabu kama yeye? Na ndio maana pia ulivyoposti picha yake na ule ujumbe mrefu mwingine nimeamua kuedit hapa, ni kama vile watu wakaona unaanza kutafuta kiki.
No. Ndio maana nimerudi kukwambia pale mwanzo kwamba mimi kwa kiki, kutafuta kiki, watu wanatafuta attention aongelewe, au wanatafuta kiki eti afanye apate mafanikio. Mimi nitafute kiki for what? Lakini ninachoongea mimi nashauri kwa vitu vilivyotokea, kwa mambo aliyoyafanya hayako sawa. Kibinadamu ukikosea, omba radhi. Ukiwa umekosea, omba radhi. Sijakwambia unaombe radhi mimi, omba radhi uliowakosea.
Mm.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba na engo yote ya kumdhalilisha mtu au kumwambia mtu no. Lil Ommy ukitumia kitu kibaya, mimi nikikufuata nikwambia Lil Ommy unachokifanya sio kitu kizuri, sijakudhalilisha.
Mm.
I'm just telling you.
Yeah, watu waliona ile jinsi ulivyoipeleka Instagram ndio ilikuwa mbaya.
Yeah.
Kama maana yake hamuongei kabisa, kama ni ushauri labda ungeweza kumcheck in private or some.
Kwanza mimi naweza nikaongea kidogo kwamba sisi ni familia, tulikuwa sehemu moja, na by the time hata wakati mwenyewe anataka kuondoka kwenye familia, kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona haviko sawa kama msanii mwenzake, ambavyo pengine naviona kutoka kwenye management na yeye, kwa sababu mimi napenda peace.
Oh yeah.
So nilikuwa kwenye upande wake most of the time, akinipigia simu tunaongea, bana iko hivi, huyu kakosea hapa, hapana, Mendes kazingua, Diamond kazingua hapa, hawezi fanya hivyo, no no, chill, tutaweka vitu sawa, no, nenda ongea na mama, ongea na nani, fanya hivi.
Mm.
Vitu vyote tunavifanya na mimi tunaongea. Unajua wewe mfanyakazi na mfanyakazi mwenzako, kuna vitu vingine mnaweza mkaongea, mnapiga jingi, wenyewe mnasema.
Mm.
So tukawa tunaongea na mimi nilikuwa kwenye side yake. Kuna vitu vingine unaongea bana, Diamond anakosea sana, Sallam anakosea sana, nani anaongea sana.
Oh yeah.
Nilikuwa kwenye upande wake.
Yeah.
Lakini hata wakati tunaongea hapo alikuwa ni record. Sio, unanielewa?
Kipindi chote hicho.
Wakati tunaongea kwenye simu
Kipindi chote.
Mhm.
ananirekodi. Sasa angalia. Mimi niko kwenye side yako wewe. Mimi napigania kitu cha kwako wewe. Alafu eti wewe ukanirekodi mimi. Una plani ya nini? Sio, unanielewa?
Mhm.
Nilijua, na by the time nimejua nikaamua kuchill. Nikaona okay, I'm fighting for someone ambaye pengine ana plani zake.
Kwamba anakurekodi.
Mhm.
Lakini pia character yake by that time haikuwa ilipofika labda right now.
Mhm.
The siku zilivyozidi kwenda nikaona vitu vingine vinabadilika ambavyo sasa viko serious.
Oh.
Watu ambao labda niko nao ukiwatukana direct, ukifanya vitu direct, of course siwezi kupokea simu yako. Siwezi kujibu message yako kwa sababu kitakachotokea hapo ni kwamba itakuwa kwenye bad way.
Oh. Mhm.
Kuna vitu mimi sipendezewi navyo.
Mhm.
Hata familia yangu wanajua, Wasafi wanajua.
Oh yeah.
Kuna vitu wenyewe waga sivi support vya kumkandamiza mtu eti si msanii umfanyie hiki kiroho mbaya, umfanyie hivi. No, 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 I don't support that.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa kwenye upande wa fair. Tuishi sisi wote kama ndugu, wote tuonekane tunaenda vizuri.
Oh yeah.
Lakini akianza matusi kutukanana, so mimi nikaamua tu kukaa upande, yes, sitaki nikae mtu wa kupick side.
Neutral. Mhm.
You got my point?
Mhm. Mhm.
Nika nafanya vitu vangu. Mambo yameenda, yameenda, yameenda. Sasa kuna vitu ambavyo vinatokea, unajua sisi vijana, kuna vitu vingine vinatokea vinakuja katika engo mbaya.
Yeah.
Vimechukuliwa katika engo mbaya. Huwezi kuja wewe kuleta kukandamiza au kuchochea au kushinikiza. Unajua mimi binadamu na familia na ndugu na mtoto.
Mhm. Mhm.
Ukija ukikandamiza ukawa unahangaika unafanya nini? Of course mimi nitawaza nilikosea kitu. Why wewe nitegemea ndio wewe mtu wa kwanza kusema bana hivi vitu nani nani visifike huku, lakini ndio huko mtu ambaye uko front.
Kandamiza kwenye kivipi yani?
Yes, I'm just, ndio maana sijasema, sijataka kusema nitaongea sana, but you can understand what I'm talking. Kwamba unapokuwa opposite na mimi, unapokuwa umeenda tofauti na mimi, unafanya vitu vangu na kila mtu alikuwa anaona vitu anavyofanya. Kwa swala lililotokea ni swala la busara, swala ambalo linataka hekima. Mtu mwingine akitokea analipush, analikandamiza, anaonyesha chuki ambazo pengine mimi siwezi kujua zinatoka wapi.
Oh yeah.
I was just calm kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina moyo wa kusamehe na nilisamehe.
Mhm.
Nikaona okay, kama alikuwa na plan yoyote na mimi I'm okay with him, sina tatizo.
Oh yeah.
Nikaamua kukaa kimya, sikujibu, sikuongea chochote. Lakini inapotokea sasa umefanya kitu kile ambacho ulihisi wewe unakipigania kukionekana kwamba uko sawa, kumbe wewe ndo mtu ambaye sasa ndo muhusika mwenyewe kwamba unachokifanya so right at all.
Yeah.
Yaani unachokifanya unajijua kabisa sio sahihi na watu wote wanaona. Unachokifanya watu wote wanaona kama unakikosea, alafu unataka kuonyesha kama hakuna kilichotokea.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ile ni familia, ina heshima yake, wana misingi yao, wana adabu zao. Wewe unapoenda kuchukulia kama ni sehemu labda ya kawaida tu kwamba unaweza ukaongea chochote, ukafanya chochote, of course kukumbushana ni muhimu. Lazima mimi nikukumbushe kwamba bwana unakosea, ushakosea, omba radhi ulichokifanya.
Oh yeah.
So that's what I did.
So hilo lilikuwa ni jibu la kile ambacho yeye alikiposti Februari
Oh yeah.
Of course.
15 kwenye page yake. Ilikuwa ni kama majibu kwamba wewe ulinikandamiza kwenye hiki, lakini ambacho mimi unahisi nimekosea ndo kitu ambacho unakifanya na wewe, ndio maana ukaamua kumkumbusha tena.
No, no, no. Sio kwamba kitu ambacho mimi nikikosea na wewe ndo nakifanya. Sikuwa na maana hiyo.
Yeah.
Maana yangu ni kwamba ulipokandamiza wewe ulihisi mimi nimekosea, while wewe huelewi. Umeelewa sijui? Ulichokifanya wewe, ulichokikosea wewe. Umeelewa sijui? Kukandamiza, kunifanya nionekane mbaya, kuchochea chuki. Mimi nilisamehe kwa sababu sikujua chuki zake zinatoka wapi. Ila unapokuja kufanya, unaelewa sijui? Unapokuja kufanya alafu una act kama hukufanya, of course lazima ukumbushwe, uambie. Sio kitu kibaya.
Oh yeah.
Ilikuwa ni point ya kujifunza. You got my point?
Yeah, yeah.
Yes, sio point ya kutafuta kiki.
Mhm.
Nielewe point yangu, sio point ya kutafuta kiki. Mimi sio mtu wa kiki.
Ilikuwa ni katika point mbaya?
No, no, no.
Mhm.
Ilikuwa tu ni issue ya kunini, ya kueleza kwamba bwana ulichokifanya sio sahihi.
Oh yeah.
Ya swali ni wazazi wana maumivu na wanaumia.
Mhm.
Kiutamaduni wetu, kwa taratibu zetu, that's very bad.
Oh yeah.
Watu walikuja Fronti baada ya kuona kwamba okay, wewe umeposti kile ambacho uliposti ambacho yeye pia alishawahi kuposti before, lakini ilienda mbali zaidi pale ambapo ulikuja mpaka ukaposti zile chat ambazo wao walikuwa wana chat, so watu ndio wakaanza kuchukulia kwamba ni kiki.
No, no, no. Mimi, no, no, no. Vitu viko mitandaoni kote. Mimi mwenyewe naviona huko kwa mitandaoni. Kwa mimi niliviona mitandaoni, nikaviweka hivyo vya mitandaoni vilivyoonekana mitandaoni. Kwa sababu ilikuwa all over. Yes.
Sababu ya kufanya I mean, kuposti zile chatting ilikuwa ni nini? Wakati unasema mwanzo ulikuwa umesamehe kile ambacho kilikuwa kimetokea.
Ndio maana nimesema mwanzo, kama unanisikiza vizuri, nimesema point ilikuwa ni ukubali ulichokifanya na uombe msamaha.
Okay.
Oh yeah.
That's what, hivyo ndio kilichokuwa. Haikuwa.
Alright, wewe umesema ni mtu wa peace na unataka amani na ndio maana side zote mbili unaweza kubalance and stuff like that. Lakini kabla ya hapo pia kulikuwa na issues nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea. As you said mwanzoni ile hata yeye alivyokuwa katoka ilikuwa ni kwamba mnapiga story, mnaongea na nini, baadaye ikazima. Nini kilipelekea mpaka hata hizo story sasa zikaja zikakata kabisa na hata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram unfollow zikabidi zitembee?
Sika nilivyokuambia, characters zinabadilika, tabia zinabadilika, mambo yanabadilika. Kama hata mwenyewe ulikuwa unavyoona mwanzo, yeye kuna vitu ambavyo alikuwa hawezi kuvisema, hawezi kuviongea, lakini the more siku zinaenda kuna vitu pia naye anakuwa anaviongea.
Oh yeah.
Siwezi jua, pengine naye anaona kuna vitu ambavyo naye anaambiwa kutoka upande mwingine.
Oh yeah.
So automatically inatokea kama kunakuwa kuna misunderstanding.
Oh yeah.
Unanielewa sijui?
Yeah.
So mimi kuwa mtu ambaye na pick side, hicho ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Lakini why ilifika mpaka mambo ya kuunfollowiana, mpaka mambo ya nini? Mimi nilikuwa niko okay kabisa.
Oh yeah.
Nilifanya show yangu ya homecoming, nakumbuka Mbeya.
Mbeya. Yeah.
Nilifanya show ya homecoming, mimi nilitumia hela yangu mfukoni. Nikaandaa show. Nakumbuka show ilikuwa ni ya bure. So ilikuwa like nimefanya kwa ajili ya watu wangu. Nashukuru Mungu watu walikuja wengi, my brother Diamond alikuja kunisupport, watu walikuja wasanii wengi. Baada ya hapo akawa na show yake pia. Lakini akapost show yake akaandika hii show watu wameipa na kiingilio, sio mkutano wa hadhara. Wakati mimi naona sina tatizo, sina ugomvi. Si unanielewa?
Yeah.
Unanielewa si ninachoongea?
Yeah.
Yeah.
Yes, sasa ukiandika hivyo mimi nishatoa hela, watu nimefanya kwa ajili ya watu wangu, lakini unaenda unanikejeli. That's very bad. Lakini hata hiyo pia nikasamehe. Si unanielewa? Kwa hiyo kadi siku ambazo zinazidi kwenda, kadi siku zinavyozidi kwenda, mtu anaona kabisa bana hawa watu sio upande wangu. Ah, bwana ni unfollow. Sasa kama akikunfollow, wewe ukiingia pale unaona kama ushatolewa. Of course.
Ikabidi na wewe unfollow pia.
There's no way.
Oh yeah.
Yes.
Na at that time stories zilikuwa hakuna tena ule ukaribu wenu wa kuongea mara kwa mara.
No, no, no.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi.